Jifunze Kuongea Kiarabu Online TV, karibu.
Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillah, salatu wassalamu ala rasulillah Muhammadin sallallahu alayhi wa ala alihi wa ashabihi wasallam. Amma ba'd, na tunaendelea na darsa yetu ya lugha ya kitabu hichi ALQIRAATU ARRASHIDAH. Leo tupo katika darsa nambari 11. Kichwa cha habari cha somo kinasema as-saatu saa. Harith anasema kami saatu ya akhi, saa ngapi wewe ndugu yangu? Said anasema as-saatu ashru, saa nne wa rubu na robo. Alaisa indaka saatun, hivi je hakuna kwako wewe saa? Harith anasema bala, hapana, walakinna saati, na lakini saa yangu waqifa, ni yenye kusimama. Said anasema laallaka, huenda wewe mama la ataha, haujaijaza. Harith anasema naam, ndiyo, nasitu, nimesahau, an amlaaha albariha, kuijaza jana. Ana mimi amlauha, ninaijaza, fi saati alashira, saa 4, fi llaili, usiku. Lakini mimi, walakini, na lakini mimi, ghalabatni aini albariha, ulinizidi mimi usingizi jana. Yani hapo kitasema ufasiri kwamba lilinizidi mimi jicho langu jana, makusudio ndio usingizi. Ndio maana tunasema kwa hakika ulinizidi mimi usingizi jana. Faqad kuntu, nilikuwa taiban, ni mwenye kuchoka, jiddan sana, fama malatuha, sijaijaza. Said anasema hal turidu dhabtaha, je unataka kuirekebisha, bisaati, kwa saa yangu? Harith anasema naam, ndiyo. Adbutuha bisaatika, ninairekebisha kwa saa yako. Idha kanat saatuka mustaqima, pindi itakapokuwa saa yako ni yenye kwenda sawa. Said anasema ahdaha ilayya, ameitoa zawadi kwangu mimi, akhi, kaka yangu, alkabir, mkubwa. Wa akhbarani, na amenipa habari mimi, annahu, hakika yake, ishtaraha, ameinunua, bi 30 rupiyatin, kwa rupia 30. Wa saatuka bikam, na saa yako bei gani? Said anasema saati, saa yangu, taqaddama daqiqatayn, imetangulia dakika mbili, fi 24 saa, katika masaa 24. Waqad dhababtuha, na kwa hakika, waqad dhababtuha, na kwa hakika nimeirekebisha, albariha, jana, fa akhartuha, nimeichelewesha, daqiqatayn, dakika mbili, fa akhartuha, nimeichelewesha, daqiqatayn, dakika mbili. Harith anasema kami saatu al'an, saa ngapi sasa hivi? Kami saatu al'an, saa ngapi sasa hivi? Said anasema al'an ashru, sasa hivi ni saa 4 wa thuluth na dakika 20, kwa sababu thuluth ni kukigawa kitu makundi matatu. Kwa hiyo katika dakika 60 tukigawa mafungu matatu matatu tunakuta kwamba dakika ngapi? 20. Kwa ndio wanasema saa 4 na thuluth, maana dakika 20. Sababu tukigawa 20 za kwanza, 20 za pili 40, 20 za tatu 60. Ndio makusudio ya kusema kwamba saa 4 na thuluth, maana dakika 20. Harith anasema ashkuruka, nakushukuru, ashkuruk, nakushukuru, arini saatak, nionyeshe mimi saa yako. Said anasema tafallal, sawa. Harith anasema inna saataka, hakika ya saa yako, thaminatun, ni ya thamani, wa jamilatun, na ni nzuri, minauha, kisani chake, jamilun, ni kizuri, wa aqaribuha, na mishari yake, daqiqatun, ni membamba au ni midogo, wa ghitauha, na kifuniko chake, nadhifun, ni kisafi. Bikamishtaraitaha ya Said, kwa bei gani umeinunua ewe Said? Harith anasema saati, saa yangu, arkhas minha, ni rahisi zaidi kuliko hiyo yako. Fa innaha, hakika hiyo, bi 20 rupia, ni kwa rupia 20. Qad ahdaha ilayya, kwa hakika ameitoa zawadi hiyo kwangu, ammi, baba yangu mdogo, lamma rajaa min as-safar, pindi aliporudi kutoka safarini. Said anasema inna saa, hakika ya saa, lazima, ni ya lazima, fi hadha zaman, katika zama hizi. Fabisaa, basi kwa saa, yaarifu tilmidhu, anafahamu mwanafunzi, miada almadrasa, muda madrasa. Wa bisaa, na kwa saa, yaarifu almuslim, anafahamu muislam, awqat aljamaa, nyakati za jamaa, wassalawati, na swala. Harith anasema naam, ndiyo, ana mimi, kuntu, nilikuwa, taakharu, nachelewa, an miadi almadrasa, kutokana na muda madrasa, fi baadhi alayam, katika baadhi ya siku, watafutuni aljamaa, na inanipita mimi jamaa, ahyanan, baadhi ya nyakati. Walakin, lakini, mundu ishtaraituha, tangu nilipoinunua, lam ataakhar, sijachelewa, an almadrasa, kutokana na madrasa, wama fatatni, na wala ijanipita mimi, jamaatun, jamaa. Said anasema astadhinuka, ninakuomba idhini, ninakuomba ruhusa, lianni musafiru alyawm, kwa sababu hakika mimi mwenye kusafiri leo, wa mi'adu alqitar, na muda treni, as-saa 12, saa sita illa ashra, kasoro dakika 10. Saa tunaifasiri kwa Kiingereza kwa sababu ukisema 12 ni saa 12. Kwa hiyo saa tumezoea kufasiri kwa Kiingereza, kwa hiyo tunasema saa sita illa ashra.
Illa ashra, kasoro dakika 10. Harith anasema alwaqtu wasi, muda ni mpana. Falaisa al'an illa ashru, haikuwa sasa hivi isipokuwa ni saa 4 wa nisfu na nusu. Walmahatta, na stesheni, qaribatun, ipo karibu, min baitika, na nyumbani kwako, min baitik, na nyumbani kwako. Said anasema naam, ndiyo. Alwaqtu wasi, muda ni mpana. Walakin li shughul, lakini nina mimi shughuli, fi suqi, sokoni. Walam arbutu alhawaij, na wala sijafunga mahitajio, ila alan, mpaka sasa hivi. Harith nasema ala barakatillah, juu ya baraka za Allah. Wassalamu, assalamu alaikum wa rahmatullah, amani juu yenu na rehma za Allah. Said anasema wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuhu, na juu yenu amani na rehma za Allah na baraka zake. Na insha Allah taala tutaishia hapa, tutakuja kuendelea katika darsa nambari 12. Sallallahu wasallam ala nabiyina Muhammad wa ala alihi wasahbihi wasallam.